Mtazamaji wangu, na swali. Je, unajua msamiati wa dukani? Frenary Kithinji alikuwa na wadau katika sekta hiyo kujua ama kuelewa kwao kuhusu bidhaa wanazouza katika lugha ya Kiswahili. Baadhi waligugumiza, alafu hiyo ndo raha ya kutangamana na balozi wa Kiswahili ambaye anafunga ndoa hapo kesho. Tazama.
Hebu tujue iwapo wanaweza wakazungumzia wateja wao kwa Kiswahili sanifu na iwapo wanaelewa misamiati inayoendana na kazini kwao. Hebu tuambie dada, mnauza mishipi ambayo ni ya leather. Mishipi hii leather kwa Kiswahili ni nini?
Ngozi.
Ah, kweli kabisa. Hapo umepata kweli kweli. Ah, tuna dada mwingine hapa mrembo kichune chune kama shore. Hebu tuambie dada, sentensi gani sahihi kati ya hizi? Mishipi mipya imenunuliwa ama mishipi mpya imenunuliwa?
Mishipi mipya imenunuliwa.
Naona hawa wanawazungumzia wateja wa Kiswahili sanifu. Tuna dada mwingine hapa. Miwani zangu zimepotea ama miwani yangu imepotea.
Miwani zangu zimepotea.
Lada. Kidogo menoa lakini miwani yangu imepotea. Hapo vipi? Sema miwani yangu imepotea.
Miwani yangu imepotea.
Kabisa. Tuna dada mwingine hapa. Je, wajua kwamba kando na kuvalia miwani maana ile ya juu kabisa, kunazo maana nyingine za ndani za kuvaa miwani. Hebu tuambie maana moja kuvaa miwani.
Kulewa chakari.
Kabisa. Kuvaa miwani vile vile ni kulewa chakari chorodo. Na ipo maana nyingine pia. Kuvaa miwani kuna maana gani nyingine? Utajaribu dada?
Urembo.
Kuleta urembo. Ndio, miwani inaleta urembo, lakini pia kuvaa miwani ni kule kujifanya humoni mtu kabisa kabisa. Mathalani naweza nikasema baada Ima kuniona alinivalia miwani. Hapo vipi wa Kenya?
Hapo sawa.
Tutawaambia vipi wazalendo kindakindaki wa lugha yetu ya Kiswahili sanifu?
Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe.
Tukiripotia runinga ya NTV, makala NTV Mashinani, nite Frinary Kithinji Mwirigi, balozi wa Kiswahili, moja kwa moja kutoka barabara ya Accra, Nairobi.